Utoaji wa huduma bora na za kisasa. Kwa mantiki hiyo, serikali zetu zimeona haja ya kuwa na majengo na miundombinu yenye huduma za afya za kisasa ili tuendane na wakati uliopo. Hivyo ni wazi kuwa kulikuwa na kila sababu ya kujenga hospitali hii katika eneo hili. Na nilipofika hapa, nilipoambiwa kuna hospitali eneo la Lumumba, imenirudisha kumbukumbu zangu miaka 47 iliyopita. Mwaka 1976 nilikuwa mkazi wa eneo hili, lakini pia nilikuwa mwanafunzi katika shule hii hapa Lumumba. Sasa siku vikichemka kichwani, sitaki kukaa darasani, kukawa kuna kijizahanati hapa cha Miwanzini kinaitwa nadhani Miwanzini. Tunakuja hapa, unachukua ID yako kwa daktari, unampelekea Mwalimu Machungwa, mi leo nina ID, kumbe hutaki kukaa darasani. Sasa kutoka kijizahanati kile mpaka hapa tulipofika ni hatua kubwa sana, hatua kubwa sana. Sasa tulioshuhudia tunajua ni hatua kubwa sana, lakini watoto tutakao wazaa leo, watoto ambao leo wana mwaka mmoja unusu, miwili, mitatu, ambao hawakujua tunakotoka, watajua hii ni hali ya kawaida, wameikuta na ni hali ya kawaida. Lakini ni mapinduzi makubwa mno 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 mno. Faraja yangu ni kwamba mimi niliyetibiwa kwenye kihospitali kidispensary cha Miwanzini leo nimeweza kuchangia kuleta maendeleo haya hapa. Hiyo ndiyo faraja yangu ninayoipata. Lakini kama tunavyofahamu kwamba kazi hii imefanywa kwa kutumia, wanasema, jasho na damu, lakini akili imetumika katika kufanya kazi hii. Hivyo basi nampongeza mkandarasi wa kampuni ya Esim Enterprises na mshauri elekezi kutoka kampuni ya Hub Consult kwa kutumia ujuzi wao wote na kusimamia kwa dhati jenga hospitali hii kwa ubora wa hali ya juu na kwa wakati. Hongereni sana. Pongezi zangu pia kwa watendaji wa Wizara ya Afya Zanzibar wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mahiri, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui. Pia natambua kazi kubwa iliyofanywa na taasisi nyingine mbalimbali kama zilivyotajwa na waziri hapa, ikiwemo Wizara ya Fedha na Mipango, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Ujenzi. Kama ilivyosemwa, barabara imewekwa gredi usiku, asubuhi imepigwa lami. Na wenyewe nawapongeza wote, kila mmoja ambaye ametoa mchango wake na kuhakikisha hospitali hii inajengwa kwa ubora wake. Ndugu zangu, pamoja na hatua hii tuliyofikia kwenye hospitali hii ya Lumumba, nimepata taarifa pia kwamba kuna ujenzi unaendelea. Kunajengwa maabara maalum ya kufundishia, yani skill lab, chini ya ufadhili wa serikali ya Norway. Kwa hiyo kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar au pamoja na shukrani za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nami kama mkuu wa nchi nitoe shukrani maalum kwa serikali ya Norway kwa kutupa msaada huu. Vile vile nimeambiwa kutakuwa na ujenzi wa jengo la huduma za upasuaji wa watoto wenye matatizo ya moyo kwa ufadhili wa Kuwait Heart Children Fund ambayo inatusaidia kujenga jengo hilo, na kwamba sasa watoto wetu baada ya jengo hilo kukamilika, kazi yote itakuwa inafanywa hapa. Kwa sasa tunatumia JKCI pale Dar es Salaam Muhimbili kufanya kazi hiyo. Lakini nimeambiwa pia kwamba hospitali hii itawekewa mtambo maalum wa kuzalisha hewa tiba kwa ufadhili wa mfuko wa fedha duniani, yani Global Fund, ambao unatarajiwa kufika nchini mwezi huu. Mtambo utakuwa nchini ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana. Nataka niwaambie hospitali hii haina tofauti yoyote na hospitali kubwa tulizokuwa tukizifata kule nje ya nchi, India na kwingineko. Nimetembea na nimeona mambo mazuri humo ndani, nitayazungumza baadaye.
Hivyo niseme ninawashukuru sana wafadhili wa mradi hii au miradi hii kwa utanuzi wa huduma za hospitali yetu hii ambayo inaenda sambamba na vipaumbele vya serikali na inakwenda kuifanya hospitali hii kuwa moja ya kituo muhimu cha kufundishia wataalamu mbalimbali wa sekta ya afya wa ndani na nje ya nchi. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wahusika na wadau wote wa miradi hii kuhakikisha wanamaliza kazi zao kwa wakati au wakati uliopangwa ili kuruhusu huduma zilizokusudiwa zipatikane mapema. Ni imani yangu kwa baada ya kukabidhiwa hospitali hii, Wizara ya Afya itasimamia matunzo ya miundombinu iliyopo ili hospitali yetu iendelee kuwa yenye ubora na kuvutia siku zote. Hivi tunavyokabidhiwa ibaki hivi. Wizara ya Afya, Waziri wa Afya naongea nawe, Jaji Mkuu mwache waziri anisikilize. Nasema hospitali hii jinsi mnavyokabidhiwa ibakie hivi siku zote. Hali kadhalika Wizara ya Afya mfuatilie na kuhakikisha ubora wa huduma zinazotolewa kwa wananchi wetu ndani ya hospitali hii. Wakazi wa Mjini Magharibi, hongereni sana. Mapinduzi oye! Ndugu zangu, katika maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi, kauli mbiu yetu inasema miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuimarishe uchumi, uzalendo kwa maendeleo ya taifa letu. Kauli mbiu hii inakwenda sambamba na kauli ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 25, ambayo katika ibara 184 ilani inasema maendeleo ya kiuchumi nchini yatategemea sana kuwepo kwa jamii yenye nguvu na siha. Kauli mbiu hiyo inatuelekeza kujenga mazingira wezeshi ya kuondoa njaa, ujinga na maradhi kama yalivyo malengo mahsusi ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964, ili tuwe na jamii bora inayoweza kuchapa kazi na kuleta maendeleo nchini. Haya ndiyo yalikuwa malengo ya mapinduzi yetu, kati ya mengi, kuondoa njaa, ujinga na maradhi. Na mnaona kwamba fedha hizi, mkopo nafuu huu tumeuelekeza katika maeneo hayo, kuongeza mashule, kujenga shule za kisasa, lakini pia kuweka hospitali za kisasa na kuwezesha wananchi waweze kujikimu maisha yao. Ndugu viongozi na ndugu zangu wananchi, tukio la leo lina mnasaba wa moja kwa moja na malengo hayo. Dhamira ya kujitawala wenyewe ni pamoja na kupatikana kwa mageuzi ya kimaendeleo yakiwemo kuondoa unyonge na janga la maradhi kwa jamii ya Wazanzibari. Nchi yetu inaendelea kuimarisha miundombinu ya afya kuanzia ngazi ya mikoa, wilaya na vitongoji vyake ili kutekeleza hilo ambalo tumeoneshwa au limeagizwa kama dhamira ya mapinduzi. Nataka niseme, nikienda Kizimkazi napita Kitogani, Kibuteni, Kitogani, na naona hospitali nzuri ya wilaya iko pale. Leo asubuhi wakati nakuja huku, nimetoka Tunguu, nimekata katikati Pongwe, nikielekea huku, nimeona hospitali nzuri sana ya wilaya iko pale. Sasa hii ni hatua kubwa sana. Niipongeze awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kufanikisha kujenga hospitali mpya za kisasa katika wilaya 10 za Unguja na Pemba na kudhamiria hospitali za kisasa kila mkoa, hii ikiwa moja yao. Sote tunatambua kwamba kabla hospitali hizi kujengwa, baadhi ya wananchi walilazimika, au pengine wananchi wengi sana walilazimika kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Wapo waliokwenda Mnazi Mmoja kama hospitali kubwa, na Mnazi Mmoja ilifurika sana, lakini wengine iliwabidi kuvuka kufuata huduma Dar es Salaam kule Muhimbili.
Hatua hii tuliyofikia leo sio tu imesogeza huduma karibu zaidi, bali pia itapunguza gharama kwa wanaohitaji matibabu. Jamaa zangu leo kule kusini atakwenda Makunduchi Cottage, mambo ya kizidi anapelekwa Kitogani, mambo ya kizidi ndiyo sasa ataletwa Mnazi Mmoja, lakini hatua za awali atapata kule kule. Hii inatusaidia kupunguza gharama kwa wagonjwa au jamaa wa wagonjwa, lakini pia inatusaidia kupunguza msongamano kwenye hospitali kubwa za rufaa, hasa hospitali ya Mnazi Mmoja pale itakapokuwa imejengwa. Kwa hiyo kuwekwa kwa hospitali hizi zinapunguza. Hospitali ya rufaa itabakia kuwa hospitali ya rufaa. Ni zile kesi kubwa kubwa tu ndizo ambazo zitakwenda kule. Sasa wakati natembea humo ndani nilikuwa na maswali mengi sana, lakini moja kati ya jambo aliloniambia waziri ni kwamba pamoja na kuwepo hospitali hizi za wilaya, hospitali za wilaya zimejaa na Mnazi Mmoja kumejaa. Kaambia sasa waziri, tafuteni sababu ni kitu gani. Inawezekana watu wameamka sasa kwenda mahospitali, lakini inawezekana kuna sababu nyingine zaidi. Tafuteni sababu na tuone solution ya hilo, utatuzi wa jambo hilo ni upi. Lakini lazima matibabu yaende hatua kwa hatua. Tuanze chini, hospitali ya wilaya, tuende mkoa, alafu ndio tuende hospitali kubwa ya rufaa. Kwa hiyo hilo nadhani wizara mtalifanyia kazi. Ndugu zangu, ninafahamu ujenzi wa miundombinu ni sehemu moja muhimu katika kuimarisha mifumo endelevu ya sekta ya afya. Lakini wakati huo huo kuna uhitaji mkubwa wa kutoa huduma zenye ubora na viwango. Majengo haya ni jambo moja. Kinacholeta huduma bora humo ndani ni huduma inayotolewa na watumishi wetu na wataalamu wetu kule ndani. Na hapa ndipo watumishi wenye sifa za kitaalamu wanapoingia. Natambua programu zimepangwa na zinaendelea kutayarishwa kwa ajili ya kuongezea ujuzi watendaji ili washiriki katika mafunzo mbalimbali kitaifa na kimataifa. Hili ni muhimu sana katika kuwajengea uwezo ili wajibike vyema katika kuhakikisha tuna taifa lenye afya njema na kuleta ustawi wa jamii yetu. Ndugu zangu, katika kuhakikisha huduma zinatolewa bila kusuasua, ni matumaini yangu kwamba uongozi wa Wizara ya Afya umeshafanya tathmini ya kina juu ya mahitaji ya wafanyakazi wa fani zote wanaohitajika kwa mujibu wa huduma zilizopangwa kutolewa. Sambamba na mahitaji ya wataalamu au taalamu bingwa na bobezi, ikiwemo madaktari, wauguzi, wataalamu wa uchunguzi na wengine wa kada muhimu za kawaida ambazo zinasaidia katika kutoa huduma. Nimefurahi wakati nikitembea hospitali, nikiingia kwenye wodi anasema mimi ni muuguzi bingwa na mbobezi. Ukiingia wodi ya pili anasema mimi ni mkunga bingwa na mbobezi. Kasema kama tumeanza kuwa na mabingwa na wabobezi, inaleta imani kwamba huduma zetu zinakwenda kuwa za kibingwa na za kibobezi. Na niwaombe sana tusirudi nyuma ya hapo. Wale mabingwa na wabobezi wasimamie wenzao, huduma kwa wananchi wetu ziwe bora zaidi. Sasa ile hospitali zinazojengwa ziendelee kuwa bora na zenye kutoa huduma stahiki. Nitoe wito kama nilivyosema kwa watumishi na wataalamu mliobahatika kufanya kazi katika hospitali hizo kuhakikisha mnajituma ipasavyo na kutoa huduma zenye viwango kwa hali ya juu kwa wagonjwa. Huduma ziendane na hadhi ya majengo yanayojengwa. Na hapa niungane na msoma utenzi, naona alikuwa na ubeti mzima unaozungumzia haya. Ndugu zangu, kabla sikufika hapa, kama nilivyowaambia, nimetembezwa kwenye hospitali hii. Nipata fursa ya kukagua hospitali hii iliyojengwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa. Nimetembea na kuona vifaa vya kisasa vya tehama na vifaa tiba au vifaa vya utibabu vilivyofungwa maeneo tofauti ya kutolea huduma. Nilipokuwa hapa naoneshwa zile huduma, akili yangu inarudi nyuma katika mahospitali ambayo nilishawahi kwenda kule nje ya nchi. Ni vifaa vile vile vinavyotumika kule ndivyo vinavyotumika hapa. Hata upelekwe wapi, vifaa vitakavyotumika ni hivi hapa. Kinachoshika ubora wa huduma ni utaalamu na utoaji wa huduma wa wataalamu wetu. Lakini vifaa ni vile vile. Modern vifaa viko hapo vimejengwa. Sasa lengo kuu la kufungwa vifaa hivi ni kuongeza ufanisi wa wataalamu wetu wakati wa utoaji huduma kwa wagonjwa. Hivyo nitake Wizara ya Afya kuwa na mpango mzuri wa mafunzo kwa wafanyakazi wote wa kada za afya na wengine mliowapanga kutumia vifaa hivi. Vifaa hivi ni vina gharama kubwa na lazima vitunzwe, viendelee kutoa huduma endelevu. Lakini pia tupate matokeo chanya ya gharama zote zilizowekwa kuweka vifaa hivi. Katika hatua nyingine, nimefarijika kusikia Zanzibar imetambua rasmi wafanyakazi wa ngazi ya afya ya jamii, community health workers. Hawa ni wafanyakazi muhimu. Hawa ndio tunaanza nao kule. Tunaposema tunajenga zahanati na vituo vya afya ngazi za chini, wale ndio wanakwenda kutusaidia huko. Wale ndio wanakwenda kutusaidia huko. Tunaposema usambazaji wa elimu ya afya, community health workers ndio wanakwenda kufanya elimu ya afya kwa wananchi. Kwa nimefurahi sana kuwatambua, na mmewatambua kwa lengo la kuimarisha kinga ili kuwa na jamii yenye afya na kupunguza magonjwa na vifo katika nchi yetu. Tuendelee kuimarisha kinga. Tunaambiwa kinga ni bora kuliko afya, na wale ndio watakao kwenda kufanya hiyo kazi ya kuwafanya watu wajikinge kuliko kutibiwa. Kwa upande wa wananchi, niwatake kufuata maelekezo na utaratibu uliowekwa katika kutumia miundombinu ya hospitali zetu. Kama mnavyojua, tukikitunza kitadumu. Kwa wananchi mtakaotumia huduma na majengo haya, tujitahidi kufata maelekezo yanayotolewa na wataalamu na watumishi wetu. Hospitali hizi zimejengwa kisasa mno. Sasa ukenda ukitaka kufanya kama unaoyafanya huko, ukayafanya ndani ya hospitali hii, utatuharibia. Niwaombe sana mtoe ushirikiano, twende na maelekezo tunayopewa katika kutumia hospitali hizi. Tuzitunze zidumu, kwa sababu ni zetu, sio za serikali, ni zetu wananchi. Zikiwepo zikitoa huduma nzuri, wananchi tunafaidika. Swala la pili ninalotaka kuwakumbusha wananchi ni kwamba matibabu haya ili yaendelee ni gharama kubwa mno, ni gharama kubwa mno, na kuachia serikali ibebe mzigo wote sio rahisi. Tumejenga miundombinu mizuri, tumeweka vifaa vya kisasa, lakini tusipochangia huduma zitarudi nyuma. Itakuwa kazi tuliyoifanya hii ni bure. Nataka niseme hapa, pamoja na kwamba mapinduzi moja katika shabaha zake ni kufanya matibabu yawe bure kwa wananchi, lakini sasa ni miaka 60 tumekwenda mbele mno kuliko kule tulikokuwa. Kule tulikokuwa hakukuwa na mwananchi mwenye uwezo wa kuwa na bima ya afya, na ndio maana tukasema matibabu bure, na tumefaidi kwa muda mrefu matibabu kuwa bure. Lakini tulipofikia hapa, ili tuweze kutoa huduma endelevu humu ndani, swala la bima ya afya haliepukiki, haliepukiki. Sasa hili nawaachia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera zao na mipango yao, lakini mimi natanguliza kusema kwamba swala la bima ya afya haliepukiki.
Najua ndugu zangu, watu watakaosema, wapo watakaosema kwamba hiyo sio dhamira ya mapinduzi, kwamba watu walipe kutibiwa. Sasa tuchague, tuchangie huduma za afya au tufe, na hapa tulipofika huduma ziende chini. Lakini kwa maoni yangu, ni swala la bima za afya sasa hivi haliepukiki. Tujipange, kila mmoja kuwa na bima yake ili tutibiwe vile ipasavyo. Ndugu zangu, nigusie pia swala la ongezeko la vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyoambukiza, yani NCDs, katika taifa letu, taifa zima. Kwa kipindi cha mwaka 2019 hadi 2023 kumekuwa na ongezeko la zaidi ya asilimia 14 ya idadi ya magonjwa yasiyoambukiza au wagonjwa wenye maradhi yasiyoambukizwa wanaoonwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya nchini, ambapo idadi ya wagonjwa imeongezeka toka milioni 2 na milioni na laki sita mwaka 2019 hadi wagonjwa milioni 3 na laki 1 mwaka jana 2023. Inakadiriwa kuwa magonjwa yasiyoambukiza yanachangia asilimia 33 ya vifo vyote vinavyotokea ndani ya nchi yetu. Hii ina maana kwamba wanapokufa watu watatu kwenye eneo moja, mgonjwa mmoja anakufa au kwa presha au kwa sukari au kwa mambo mengine yale magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo hii si sura njema, si taswira njema kwenye sekta yetu ya afya. Lakini magonjwa haya yanaepukika. Matibabu yake ni gharama kubwa, lakini yanaepukika. Baadhi ya magonjwa haya kama kisukari na matatizo ya shinikizo la damu au presha yanachangiwa sana na kutozingatia ulaji unaofaa, matumizi ya vilevi kupita kiasi na matumizi ya tumbaku. Nitoe rai, tushirikiane kukabiliana hali hii, kwani ni suala tunaloweza kuliepuka kupitia kubadilisha mtindo wa maisha, hususan kwa lishe inayofaa na kufanya mazoezi mara kwa mara, angalau nusu saa kila siku. We jishughulishe tu, kama hutaki kwenda kwenye hayo maeneo ya mazoezi, hapo hapo nyumbani kwako we jishughulishe tu, jishughulishe mpaka utoke jasho. Punguza kula sukari nyingi, punguza hiki kama tunavyoambiwa, ili tupunguze maradhi haya, tupunguze vifo vitokanavyo na maradhi haya, lakini pia tushushe gharama za matibabu ndani ya taifa letu. Zile rasilimali ambazo tungezitumia kwenye maradhi haya ziende zikatumike sasa kufanya mambo mengine. Dawa ni kubadilisha mtindo wa maisha, kula, lakini pia mazoezi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimalizie kwa pongezi zangu za dhati kwa wote waliohusika na ujenzi wa mradi huu. Najua mmejitoa sana ili kuona mradi huu unakamilika. Nirejee pia pongezi kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Niwashukuru pia wadau wote wa maendeleo kwa kutunga mkono katika jitihada hizi. Pia ninawashukuru waandishi wa habari. Mshereheshaji amekuwa mzuri.